Mchezo wa siasa ni mtamu sana. The players of politics ndio wale wale. Wacheza siasa ni wajanja sana. Tukutane na politics na policies. Tukutane na politics za Mheshimiwa Meja. Anasema hivi, akifanya vile, anafanya hivi, akisema vile, na ni yule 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 aliyesema vile.
Nani huyo? Mheshimiwa Meja.
Bado hujasikia mahali hata fununu yake mahali?
Unakumbuka maskandal alikuwa nayo juzi? Sasa ona sasa kwenye ametufikisha.
Sasa saa hizi ni saa ya kudiscuss maskando za baba yenyu ama ni kutaka kujua kama ako na ako uhai na ako wapi?
Yeah,
Kwani Soja ako wapi?
maybe my
Nimeongea na all politician wenye wanajuana na yeye. His friends wote.
Hata wale wako very close to him. I know you know them.
Kila mtu. Ni hii simu yangu hakuna call sijapiga.
I mom, mom.
Yaani natamani tu yani nijipige ka selfie.
Lakini mnaweza niambia tu mimi ndio PA wake, naweza wasaidia tu venye mtahitaji.
Okay, ni yeye mwenyewe hasa nilikuwa nataka. Yeah.
Sio kitu naweza wasaidia kwa sababu anything you tell me naweza wasaidia.
Hapana. No, it is something personal. Yeah.
You're doing that, you are the PA, you should know his all whereabouts. Kuna kitu unafanya. You should even fire this guy. Hakuna kitu anafanya.
No. No.
His boss is lost for twende mama huyu hata you should not even be talking to him.
Excuse me. We cannot do without him.
We know how to work, eh? Jua kufanya kazi, man.
No, he will help us get your father.
No, he can't. At this point hajafanya kitu. What are you doing? Eh, what are you doing?
So who
Actually, you are fired. I've already fired you. You should not even.
remains in the office, Junior?
Kuna.
You can't do this.
No, this. Twende mama.
No, what happens?
Wow. Ah, vijana, what? Kwani kwenda majuu ni nini? Mpaka hao ndio wanafutana kazi sasa. Acha nicheke tu. Hii issue mheshimiwa bana. What is happening? No calls. No messages. Hey, ni serious. Hii ni serious. Yes. Okay, ulienda kwa nini? Ulienda kwa ofisi zote? Hakuna mahali amepitia? Sawa sawa, wewe utarudi hivi, alafu kuna ofisi zingine ninaweza enda tukienda. Sasa I think hata tunafaa tu report sasa. Okay, sawa.
Sababu simu uko na wivu.
Ati simu.
Yaani uko na wivu hutaki nijipige selfie.
Hata afadhali ngoja, hata afadhali kama hii yangu hata kapata ni tu kanafanya na ni kazuri.
Ah, we kaa hapo, usiwe ni mambo zamani. Sasa unataka tushane na wewe.
Umechezwa.
Nimechezwa na nani?
Na vile naona kama kamtoto kamesoma kanaelewa mambo. Kumbe umefunikwa. Wewe utaendelea kufunikwa tu. Umechezwa.
Kima sasa uko na wivu.
Umechezwa.
Hata nitangojea nani Patrick usiku. Tafadhali hata Patrick hata kama anakunywanga bangi zake anaweza nisaidia.
Lakini ujue kwamba umechezwa, hii sio simu.
Nimechezwa nini? Uko na wivu, wivu.
Hiyo si simu.
Kaa na hizo wivu zako.
Tena kweli hiyo ni mjinga.
Na usikuje kuniitisha chai, sawa?
Hata chai hujui kupika. Kama unachezwa, ai, ni mjinga. Umechezwa. Ukipeleka kwa nyumba huyu. Huyu. Ah. Na nasemanga tu hata watoto watauza. Huyu.
Msichana wangu. Nani yuko hapa?
Inataka nini?
Fungua, nataka kuona Meja.
Niko sioni ndani.
Sasa wewe unasema
Mimi nasema hivi, iingi.
Mimi naingia hapa. Hebu fungua hapa.
Inasema ikuji. Inafika wewe. Lala. Ina hizi nguzu wewe Musa nini inasumbua?
Hapa. Hapa.
Nani inasema ikuji? Inaenda wapi sasa?
Naenda kuli kuona msichana yangu.
Inasema hivi, mzee, inasema hivi, sisi ipelekane vizuri. Inasikia mzee?
Najua msichana yangu ni nani wewe?
Mimi nasema hivi na sitaki kusikia tena.
Hata uruke ufike mbinguni, hata uruke ufike mbinguni.
Inasema itoke. Nini inasema? Wacha kwanza ifunge hapa. Na isiende huko ndani.
Msichana yangu lazima atolewe hapa.
Inasema isiende huko ndani.
Hapana.
Yaani
Wewe msichana yangu amefika hapa.
inasema isikuje huku. Wacha kwanza.
We
Mimi nasema hivi, sisi tujuani na wewe. Inasikia?
Wapi huyu PA?
sasa
Wait, PA.
Itoke.
badala ya
Hey, PA.
Hii inakuja kusumbua hapa sisi.
Ako wapi PA huyu?
What's happening?
wapi mkono yangu? Badala ya mulishe nguruwe hapa
Inasumbua sisi. Wacha.
Hey, wait, PA, come.
mnalisha msichana yangu.
Inasema inakuja hapa ndani.
Iko nini? Iko nini? Iko nini?
Huku sisi sioni mtu.
Ngoja ngoja mzee, nini?
Si hapa ndio kwa Meja.
Ni hapa, ni hapa.
We.
Sasa mimi nasema inaeleza
We Masai, ngoja. Masai.
Msichana yangu lazima atolewe hapa.
ilisema huku.
Tulia, ngoja mzee, mzee, tulia. Mzee.
Msichana yangu Meja amefuga hapa.
Hey.
Ngoja, tulia. Ni nini shida iko wapi?
We ni nani?
Mimi ndio PA wa Meja.
Sasa badala ya mfuge nguruwe hapa mnafuga msichana yangu.
Eleza wewe inataka nini?
Msichana wako ako wapi?
Msichana yangu Meja alitoroka na yeye.
Ati?
Haya.
Eh? This is good.
Unasema nini mzee?
Ngoja mzee.
This is very good.
Msichana wako mgani? Msichana
Ngoja PA. Ati unasema nini?
Msichana yangu Meja ametoroka na yeye, amefuga hapa.
mzee, unajua Kenya mzee,
Siku gani?
Hii waja.
hujalewa?
This is
Hujalewa?
Imekula pombe.
kulewa ni marashi yangu, hiyo ndio marashi yangu.
Imekula pombe hii. Imekula.
Mzee ako serious.
Si wewe najipakaga marashi?
Nini?
Imekula pombe.
Pombe ndio marashi yangu.
This is a madman.
Nauliza unasema nini?
Huyu ni mwendawazimu.
Wewe ni mwendazimu?
Hii ni hii ni simu.
Mimi si wazimu mama.
Hey,
Imekula pombe hii.
Hebu ngoja.
This is very good by the way.
Huyu we Masai,
Hii.
This is very good.
sioni kama ako we, huyu toa, huyu toa.
Hii si uko mzuri.
Atolewe aende wapi?
Wewe si uko mzuri.
Atolewe aende wapi?
Mtoe.
Ama
Ngoja.
Wewe mzee.
mko pamoja
PA,
Hii mtu
kumficha msichana yangu?
let's get this point.
imekula pombe.
Mzee, unasema nini?
Eleza.
Nakuambia, wacha niwaambie.
This is a madman.
Ninaweza kuwa mrefu
Hii imekula pombe.
Wewe mwendawazimu.
lakini mimi si wazimu.
Eleza shida yako mzee.
Meja alikuja pale nyikani.
Isikuwe ni pombe zako umeleta hapa wewe.
Na saa hii sijamuona.
Umelewa?
Sijalewa,
This is mad.
Imekula pombe.
nimekunywa lakini eh?
Msichana yako?
Sasa tangu siku hiyo ni siku ngapi? Hebu niangalie kabla hazijachoka.
4 days, siku 4.
4 days sijaona msichana yangu.
Tunasema unafikiria nini wewe Mose?
Ningekuwa tu president.
Wewe sasa. Ndio maana nakwambia unapanga hadi mchana. Wakati watu wanafaa kufanya kazi, wajenge nchi, kwa kazi yako ni kuota tu, president. Unajiona?
Kwani kufikiria kuwa president si bado tu unaongoza hiyo nchi?
Endelea wenyewe unafikiria. Kufikiria, endelea kufikiria wewe. Sasa unakuwa na vituko.
Nikiwa hapa unanifuata. Kwa nini uko unapanguza wakati sikuwa hapa?
Mimi nimekuja kupanguza meza wewe. Mwangalia kijana kamwesha kadogo Junior. Kanaita Junior. Sasa nikashangaa Junior kwanza ni jina.
Kijana katoko kama Piriton na kanaongea tu maneno mingi mingi mingi.
We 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 na sauti bass.
Kana kuruma kama spika ya kanisa.
We hadi nilishangaa venye anaongelesha mama yake. Hata hizo jifanye ku reduce kidogo.
What is that? Lakini siniulize haka si kijana kale kalikuwaga ng'ambo.
Si mimi nafikiri watu wakienda ng'ambo wananona.
Najua hawa kulaki mlenda fresh wakapata ukali namba 6, namba 6. Mimi ningekuwa nimenona isipokuwa tu ni stress moja tu likataka kuingia ndani ya kato.
Katuni gani mbona mimi nataka unaona mimi nataka ya box.
Ndani ya box.
Box yako ya shule.
Wazazi wananiambiaga tu huko Western. Sasa yule mtu ulituambiaga, niliwa promise nitalete pipi. Sasa hiyo ndio inanisumbua. Siku yenye utaingia tu ndani ya carton. Hivi kwa box. Hey.
Wewe usitafute mtu, toka hapo nje utafute mtu.
Hapa itakuwa kichwa itakuwa kama ni mbili. Hapa.
Mimi nakujua. Hata siwezi fikiria hata kani yote tu hivi. He, naweza jitandika vibaya, naweza cheka kofi vibaya sana.
A very warm welcome to the Political Voice. My name is John Muigai, and tonight we are very much privileged to be hosting one JK Mzalendo, and this is courtesy of the newspaper's headlines that one Mheshimiwa Meja is missing. JK Mzalendo, a very warm welcome to our studios.
Yes, John. Asante sana.
It has been long.
Oh yeah, it's quite some time now. Yes, I'm here.
Trust you're well?
I'm well. Yes.
Yeah, so you have been quoted by this daily newspaper that you have criticized that one Mheshimiwa Meja could be missing.
Yeah, I think, you news reporters, you take what you want to hear. I don't know. I commented, I didn't criticize. You criticize a fact or a fallacy. But for me, I commented. I said, if you read very well, I did not per se criticize, okay? I commented, and my comments were that Meja is a public figure, and sometimes it's normal for some people to be out on holiday, to be away, do your own business, just need some private stuff.
His family is very much scared, and so you are trying to make them feel comfortable that one Mheshimiwa Meja could be just relaxing somewhere.
Yes. No. You see, no. You see, when I heard that news that Meja is missing, that was my first statement. Maybe he's on a business trip or something. But as it has developed now, you see now the family coming in, they are getting concerned. They don't know where their dear one is. That's where now all of us, we open our eyes and say, well, look here, guys. It's getting serious. Where is this man? Where is Mheshimiwa Meja?
Akisema vile, na ni yule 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 aliyesema vile.
Mheshimiwa Meja.
You know, Meja has many colors. Eh? He's like a chameleon. And he's one man who does not thrive well when he's not in the public domain. Okay? So if you media give him a blackout, he must come up with something.
Eventually he'll come out.
He come out, yeah, he must create a story to be on the headlines. You see, that's a problem. So to me, I doubt if he's missing, because missing from what? Okay, and why should he be missing anyway?
Earlier today, I have been following so much on this story and I found a scene. So viewers, kindly watch what happened earlier today.
Na mpenzi mtazamaji, tumefika katika ofisi zake Mheshimiwa Meja na tumekuja kutathmini ni kipi kinachoendelea, kwani kwa siku 4 sasa hajaweza kupatikana, na ndiposa tumefika katika ofisi zake kuu ili tuweze kujua ni kipi kinachoendelea humu. Bwana David, Mr. David, tunasikia kwamba Mheshimiwa Meja hapatikani kwa muda wa siku 4, hajapatikana kwa siku 4.
Hajapotea huyo msichana, huyo Meja ametoroka na msichana yangu, wamejificha pahali.
Msichana yako?
Ati Meja amepotea.
Usianze kuharibu majina ya watu.
Mzee anaweza potea?
Wewe isianze kusema hivyo.
Wanajivijali na msichana yangu pahali.
Wewe mzee.
Msichana yako mgani?
Mzee, huyu ni mlevi.
Anaitwa Senteo.
Nini kilifanyika
Sikia vile
Huyo
mzee?
inasema.
msichana alikuwa anaingia form 1 na kwa kijiji yetu yote ndiye alipita mpaka akapita kwa geti kwetu akikuja.
Vipi akajipata kwa mikono ya mheshimiwa?
Meja alikuja kwetu nyikani. Yeah? Akapewa msichana yangu ampeleke shule. Akasema watapitia hapa ampatie CDF. Yeah?
What is he saying? What?
Sasa sasa ni siku ngapi?
This is a madman, man.
Ni siku 4. Msichana simpati na hapa wanasema Meja hapatikani.
This is come on.
Mama, where is your husband?
What? This is funny.
I don't know where my husband is.
This is very special.
And what is your take concerning that development?
Hey, no more questions. Hey, excuse me.
Eh?
Na mpenzi mtazamaji, kama vile umeweza kushuhudia ni kwamba kuna tuhuma mpya kuhusiana na madai kwamba Mheshimiwa Meja ameweza kutoweka na msichana wa kidato cha kwanza, na kile kama vile unavyoona ni kwamba tumeweza kufurushwa.
Well, as you have seen, Mheshimiwa JK Mzalendo, we were even barred from recording the occurrences of whatever was going on around his offices earlier today. And there were these allegations that he could have eloped with a Form 1 child,
Kwani nakaa aje basi?
Ndio jiangalie kwa kioo.
Na vile naona tu vile mimi nikajamaa kazuri kabondia, kajamaa kamechaza tu hivi.
Kabondia wapi? Kabondia wapi? Hebu fanya hivi. Wapi? Alafu unajiita kabondia.
Hata tukisimamanga na wewe kuja hapa. Eh? Hebu angalia hata tukisimama, alafu siku moja nikuwe pastor, alafu tunapiga zile picha zinaweka kwa karatasi nasema
Niangalie mimi. Wewe pastor. Wewe pastor. Unajua
Pastor Wesonga na Reverend nani? Reverend Kanini.
mimi
Singoja sijamaliza. Upa yako ni mdomo kama jiriki.
unaniita chiriku. Chiriku ndio unafuata.
Lakini unajua, lakini Kanini, wacha nikwambie Kanini kitu moja tu hivi.
Mimi najiamini eh? Mimi ni kitu? Ha? Najiamini.
Uzuri, unajua ukikuwa mkali, mchomba yangu ni mkali bwana. Anafaa kiatu namba 11, alafu long ni ya kupima. Shati inanitolea 2. Huyo ni mkali. So watoto wetu hawezi nyang'anywa shamba. Hapo ni kitu niko guarantee.
Yaani kwenu ni kunyang'anyana tu, mnakuwa mnanyang'anyana.
a girl child, after promising her that he could have issued her a check to cater for her school fees. What do you think?
When I look at this clip that you just aired, John, one, it surprises me that at this day and age, we are still experiencing such kind of things in our country. And a leader of Major's caliber, I think it's quite unfortunate. And if what this old man on the clip is saying is the truth,
Those are very huge allegations.
then as a country, we are headed for the wrong, or we are on the wrong path. Because Meja, to me, Meja is a father, right? And when I look at him very well, he should be a grandfather.
And a defender of the human rights.
And depending at what age he decided to marry, that is. And when I see such kind of an allegation that he was given a girl to assist get to school, and then you disappear with the same girl, now, as leaders, how are we going to be trusted? How are we going to safeguard the interests and the rights of our people? But again, when you look at it from Major's point of view, if you are in Major's eyes, you know, I've said it here not once, not twice, John. Meja is a ruthless person who will advance anything to his own gain. And now, I don't understand what is in for him to gain on eloping with a schoolgirl.
And you see, I find this quite intriguing because the PA, he barred us as the media.
Yes.
And we have the freedom to access information, but we were barred from getting more information from the wife and the son.
Meja breeds hooligans, okay? All the way from his security detail. You look at the people surrounding him, the campaign team he has. He has people who don't even think, who uses force to pass ideas or agendas. They don't negotiate. So when I saw David trying to block the cameras and everything, I saw that is Meja. He has sat with David and he has acquired some major characteristics from him. And it's unfortunate. Maybe before you say something, John, I want to say this. It's unfortunate that if all said and done, if what this old man on the clip is talking about nothing but the truth, then it's very unfortunate, and the necessary organs of the government need to take action and see to it that this girl, whoever it is, they said her name, I think I've forgotten.
Santeu.
Santeo. If Santeo is in a hideout somewhere with the Honorable Meja, is unfortunate. And I want to say this, that the necessary government agencies, the rights for children, the civil society to swing into action. And we can assure them that as the Mzalendo Party, we will be there to support them to make sure that we rescue this girl if the allegations are true. Because up to now, we have only heard from one side of the story. But to me, Meja will never cease to surprise us.
Nikiweza kufa lakini sikufa.
Umepaka ukufa?
Shindwa kabisa. Siwezi kufa.
Endelea kushindwa, mimi si huyu mtu mwenye anakufa. Uko na vision ya ukufa. Endelea ukufa, kufa, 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 kufa.
Nitakuoa. Angalia kama mwanaume, angalia ni vile si chakula vizuri itakuja.
Well, I think we don't have much time to talk about this issue, and I think we can look for more time to host you next time so that we can also delve much deeper into this developing story.
Anytime. Anytime, John.
And we hope that Mheshimiwa Meja will just emerge from wherever he is.
No, I know he's somewhere. I know he's somewhere. And by the way, John, maybe even before you close, there's a time, was it last week or the other week, I heard from one of his close friends that he's out on a mission, all right?
Before you talk much about that, I would like to alert the viewers that they can send their comments through our SMS line 22545, that is 22545. Yes, you were saying that a friend of his told you that.
Yes, yeah. I was passing somewhere, John, and one of the friends was confiding in me that Meja is on a mission, and I got concerned what kind of a mission it was. And he's on a mission of being a, is it a village, not a village elder, but a community spokesperson, okay?
Or do you think
So to me, even what is unfolding right now, and when you check on the culture and what happens from the community where Meja comes from, it's something that's highly regrettable for now.
is this one of the conditions that one has to disappear away from his family?
Yes, you run away for some time with a little girl and then you come back.
What?
Yeah.
Mheshimiwa is quite interesting. You remember the stories to do with the cemetery. We had the issues to do with locusts. We also had the issues to do with tenders, and now he's disappearing.
Yes. Uh-huh.
And then I had requested you, viewer, to send your comments and remarks concerning this topic tonight. And one Munene Nyaga is saying, Mheshimiwa, he's asking, why are you not interested in overthrowing this Mheshimiwa Meja and occupy his office?
Uh-huh. Well, I think maybe the viewer is misinformed to some extent, because I have a My jurisdiction, where I represent in the floor of the House, and I'm a member. Meja is a member representing the Nyikani constituency, the Nyikani people.
Yes.
Mchezo wa siasa ni mtamu sana. The players of politics ndio wale wale. Wacheza siasa ni wajanja sana. Tukutane na politics na policies, tukutane na politics za Mheshimiwa Meja.